Hakika uchambuzi huu unakwenda kubadili kila kitu ulichokiona kwenye episodi hii. Sasa tumeweza kuona namna ambavyo Baby Supu amekuwa mtoto mwema upande wa Kindege, lakini Kindege amekuwa ni mama mbaya upande wa Baby Supu. Unajua umri wa Baby Supu sio umri ambao mtu yoyote yule anaweza akamfanyia vitendo vya kikatili na vya kinyama na vya kidhalilishaji kama jinsi ambavyo Kindege anavifanya. Sasa moja kati ya vitu ambavyo nafikiri kwamba wengi waliweza kukerwa ni pale tu ambapo Baby Supu alipewa kazi akaoshe vyombo, na inasemekana kwamba ni vyombo vingi ambavyo hata Imelda mwenyewe mtoto wa Kindege alishindwa na hawezi kabisa kuvisafisha, lakini Baby Supu amepewa hiyo kazi. Hiki ni kitu ambacho kimewafanya wengi waanze kujiuliza kwamba Kindege ana roho ama ana moyo wa namna gani, ana moyo wa nyama au ana moyo wa jiwe? Ya kitu kama hicho hapo. Sasa nikuombe uweze kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Anova Films, like video hii, lakini pia usisahau kushare video hii. Na leo tutakwenda kuchambua zaidi kuhusiana na tabia ambazo Kindege amekuwa akizionyesha kila siku. Nafikiri kwamba moja kati ya vitu ambavyo nafikiri kwamba hata Mr. Benny anakosea sana ni kwamba Mr. Benny anaona kabisa kwamba Kindege anamfanyia vitendo vya kikatili Baby Supu, lakini bado anashindwa kufanya kitu ambacho kitamfanya Kindege atambue kwamba Baby Supu ni mtoto ambaye anastahili kuitwa mtoto, yani ni mtoto ambaye anastahili kupewa upendo anaoonyeshwa mtoto wao wa kumzaa, nikimaanisha kwamba Imelda. Lakini Mr. Benny amekuwa siku zote akitumia mdomo kuweza kumuonya mke wake, lakini bado haitoshi kuweza kubadili tabia yake. Sasa ni kipi ambacho unamshauri Mr. Benny akifanye ili mke wake Kindege aweze kuwa na upendo kwa Baby Supu? Kwa sababu haiwezi ikawa ni kila siku tu mateso ni kwa Baby Supu, hapana. Nafikiri kwamba Mr. Benny kuna kitu ambacho anatakiwa kukifanya haraka iwezekanavyo, kwa sababu tumeweza kuona mwishoni mwa episodi tayari Kindege amepewa sumu na Jeni kwa ajili ya kumuua Baby Supu. Sasa wote tunatambua uwezo alionao Baby Supu, ana nguvu za maajabu, lakini je, ana uwezo wa kutambua kitu ambacho kinakwenda kutokea ama ana uwezo wa kutambua future? Angekuwa ni Kasongo wa huyu ni nani, nafikiri kwamba ilikuwa ni jambo rahisi kwa upande wake, kwa sababu Kasongo ana uwezo wa kutazama future ama ana uwezo wa kuona kitu ambacho kinakwenda kutokea mbele. Hivyo kitu kama hiki hapa kwa upande wa Baby Supu hatujajua, lakini na imani kabisa kwamba Baby Supu atakuwa naye ana uwezo kama alionao Kasongo, yani uwezo wa kuona mambo ama matukio yatakayokuja kutokea mbele. So nafikiri kwamba kitu ambacho Kindege anakifanya pamoja na Jeni, yani watumie sumu ambayo inaua taratibu taratibu, sumu hiyo iweze kuweka kwenye chakula cha Baby Supu. Nafikiri kwamba Baby Supu atakuwa tayari ameshaliona hili. Kama hajaliona basi tumuombee kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu atakwenda kuingia kwenye hatari kubwa. Sasa ndo maana nasema kwamba Mr. Benny anatakiwa kufanya kitu ambacho kitamfanya Kindege atambue kwamba anayoyafanya sio mambo mazuri, anatakiwa kubadilika. Kitu kama hicho hapo, kwa sababu hawezi kila siku anaongea kwa mdomo, anamuonya mke wake, anamuelekeza kwamba unachofanya sio sahihi. Atamueleza hivyo mpaka lini wakati ameshatumia sana hii njia kutaka kumbadilisha mke wake, lakini mke wake ameonekana kutobadilika kabisa. So nafikiri kwamba anatakiwa andae mpango ambao utamfanya mke wake aweze kuachana na hizi tabia zake, kitu kama hicho hapo. Lakini moja kati ya vitu pia ambavyo tuliweza kuvishuhudia ni kwamba kwenye episodi zilizopita Janet aliweza kumwomba Mr. Benny amruhusu aweze kumchukua Bibi Supu akaishi naye. Nafikiri kwamba hili hapa lilikuwa ni moja ya bonge la solution, kwa sababu tayari lingekwenda kuondoa matatizo ama vikwazo ambavyo vinaendelea humu ndani. Lakini pia anaona kabisa kwamba Baby Supu ni bora angefanya haraka zaidi kuweza kumteketeza Jeni pamoja na kuru yake nzima, nikimaanisha kwamba Sofia, kwa sababu hawa watu ndo ambao wanasababisha yeye aendelee kuvumilia mateso anayoonyeshwa na Kindege humu ndani, kwa sababu angeshaondoka muda si mrefu. Kitu kinachomfanya asiondoke ni kwamba ana wasiwasi ya kwamba akiondoka tu basi Sofia pamoja na Jeni watapata nafasi ya kumteketeza Kindege, kitu ambacho yeye hataki kuona kikitokea. Sasa kama anataka hivyo, kwa nini asifanye kumteketeza Jeni pamoja na Sofia, watu ambao wanaleta vikwazo kwenye hii issue? Kwa nini asifanye kitu ambacho kitafanya Sofia pamoja na Jeni wajutie kupokea uchawi kutoka kwa mababu zao? Kitu kama hicho hapo nafikiri ni kitu ambacho Ambacho kinatakiwa kifanyike, kwa sababu kama hakitafanyika kitakuja kuleta hatari kubwa kwa Baby Supu mwenyewe, lakini pia hatari kubwa kwa Kindege. Ukijaribu kuangalia Kindege anaonekana kuwa na akili ndogo, kwa sababu hajui kwamba anayeshirikiana naye ni mtu ambaye anataka kumwangamiza, yani anatumiwa kuweza kumwangamiza mtu ambaye atatoa msaada ama atazuia yeye kuweza kuangamizwa. Sasa hajui kwamba kama atafanikiwa kumwangamiza Baby Supu, basi yeye naye mwisho wake utakuwa uko njiani. Sasa nafikiri kwamba kwa wakati huu itakuwa ni vema sana kama tuta predict ama tutatabiri kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kutokea episode ya 27. Kwanza kabisa, kabla ya kutabiri kile kinachokuja kutokea episode ya 27, itakuwa ni vyema kama tutazungumzia ama tutachambua kuhusiana na kile kinachoendelea kwa Farida pamoja na Mr. Kichinjile. Bwana, unafikiri kwamba Kichinjile anafanya haya yote kwa sababu anaumia kwamba yeye ndo chanzo kikubwa cha kuvunjika kwa ndoa ya Farida pamoja na mume wake Kanoni, au anafanya hivi kwa sababu naye kuna kitu ambacho kimemtokea kwenye moyo wake? Yani kwa sababu moyo sio jiwe, moyo ni nyama, unaweza ukaamua kitu chochote kile kiweze kutokea. So nafikiri kwamba Mr. Kichinjile huenda akawa anampenda Farida na sio kwamba anafanya hivi kwa sababu anataka kumsaidia Farida ndoa yake iweze kunyoka. Huenda anafanya hivi lakini bila kujua ya kwamba anaenda kujiingiza kwenye matatizo makubwa, kwa sababu atakwenda kumpenda mazima Farida. Lakini pia ukijaribu kuangalia hata Farida, nahisi kabisa kwamba kuna chembechembe baadhi za mapenzi ambazo yuko nazo kumuhusu ama kumpenda Mr. Kichinjile, kitu kama hicho hapo, kwa sababu kuna muda imekuwa ni mara kadhaa amekuwa akimuonea aibu sana Mr. Kichinjile pale tu ambapo wanakuwa wakiongelea masuala ya mahusiano ya Farida pamoja na Mr. Kanoni. Lakini itakuwa ni vema kama itatokea hivi, kwa sababu tayari baadhi ya majukumu ambayo Mr. Kanoni ameshindwa kuyafanya, Mr. Kichinjile yeye ndiye ambaye anayafanya, kwa sababu tayari tumeona kwamba Mwamba anataka amnunulie nguo. Sasa sio nguo tu, nguo za ndani. Hiki ni kitu ambacho mwanaume ama mme ndo anatakiwa kukifanya, kumnunulia mke wake nguo za ndani. Sasa Mr. Kichinjile anafanya hivi, unafikiri kwamba kuna msaada ambao utakwenda kutoka kurudisha mahusiano ya Kichinjile no ya Kanoni pamoja na Farida? Mimi sidhani kitu kama hiki hapa kama kinaweza kutokea. Yani kiufupi ni kwamba Farida anakwenda kuolewa na mwanaume mwingine bila ya yeye kuweza kutambua, na atakuja kutambua kipindi ambacho atakuwa ameshazama tayari. Lakini pia tumeona kwamba tayari Mr. Kanoni anakwenda kudanganywa na kutapeliwa mali zake nyingi. Mara ya mwisho tuliweza kuona Tami alikuwa akiongea na yule mwanaume wake ambaye inasemekana kwamba ni shemeji yake na Mr. Kanoni, ya kwamba wanatakiwa wapruni kila kitu, yani wasafishe nyumba, wasiache kitu chochote. Nafikiri ule wakati utakuwa ndo huu, na tumeweza kuona kwamba Tami tayari ameanza kuigiza kwamba ana ujauzito, na kitu kama hiki hapa kitamfanya Mr. Kanoni aende kuingia kwenye mateso ya kumilikiwa bila ya yeye kuweza kutakwa. Yani kiufupi ni kwamba atafanya kitu chochote kile ambacho Tami atakitaka, kwa sababu atakuwa akiamini kwamba Tami amembebea mtoto wake. Lakini pia kitu hiki hapa kitakwenda kusababisha yeye kushindwa kumkumbuka kabisa mke wake Farida.